Niko katika kiapo cha kuhakikisha kila habari au kila simulizi inayotokea unaipata tena kupitia kwenye channel yako pendwa ya Millard Ayo. Leo niko Magomeni, Kagera. Niko mtaa au eneo maarufu linaitwa Popo Bawa, maeneo haya Magomeni, Kagera. Hapa nimemfuata Master Kibe. Master Kibe anayo simulizi ya maisha yake ambayo kwa namna moja ama nyingine ilimfanya abadili upepo. Kibe alikuwa anatumia dawa za kulevya ambazo zilimfanya pia akaingia katika uhalifu. Hapa anatusimulia yale ambayo yalimkumba ambapo alienda kuiba maeneo ya Masaki. Anakwambia alinusa kifo, lakini kutokana na vifungu vya Qur'an alivyovisoma akanusulika. Lakini pia alienda hospitali Muhimbili. Unajua alitoroka bila kulipa malipo ya hospitali. Hiyo ni stori nyingine ambayo Kibe anatupa. Karibu sana Magomeni, Kagera. Karibu, huku ndiko anakoishi Master Kibe. Leo ni mara ya kwanza nafika Magomeni, Kagera. Kwa nini maeneo haya yanaitwa maeneo ya Popo Bawa?
Maeneo haya yanaitwa Pobawa. Kwanza automatically palikuwa na mateja ambao ukipita barabara ya Tandale Uzuri, unatoka labda Tandika, unatoka labda Msasani kuelekea Tandale Uzuri, basi ukipita na simu yako kuwa makini. Ukipita labda na mzigo wako kuwa makini. Kulikuwa na mateja pale kwamba ukipita, yani ukijichanganya tu dhahabu, si cheni, silver, si nini, yani kuwa makini, dakika mbili tatu wameng'oa, wamenani. Kwa hiyo ndio maana pakaitwa Popo Bawa.
Kwa haihusiani kabisa na ile Popo Bawa ile ambayo alikuwa anasemaga anaingia usiku anapaka watu mafuta anafanya shughuli yao.
Hapana, Bawa haihusiani na mambo hayo ya kusema eti kwamba kuna shetani ambaye alikuwa usiku anakuja anawatengeneza watu, sio anawafanyia watu mambo ajabu.
Haihusiani.
Ah, never.
Kibelelo ndio jina lako hilo.
Ndio jina langu.
Jina lako lote unaitwa Kibelelo 88 au Kibe ni AKA tu?
Jina langu halisi naitwa Ali Abrahmani Karonga aka Kibelelo, Rais wa Mateja.
Kibelelo. Mtu ambaye anataka kumfahamu Kibelelo, rais wa mateja. Historia yako ikoje? Labda ulisoma wapi, umezaliwa wapi, umekulia wapi?
Mimi nimesoma shule ya msingi Makurumla ambayo sasa hivi inaitwa Mwalimu Nyerere. Nimesoma la kwanza mpaka la saba. Nimeanza shule 1988. Nimemaliza 1994.
Baada ya hapo ushajishughulisha na nini au ushai kusomea nini na nini wewe?
Baada ya hapo wazazi wangu kwa bahati mbaya, mzazi wangu wa kiume aliondoka kabla mimi sijamaliza shule. Baada ya hapo, baada ya kumaliza shule, mzazi wangu wa kike naye aliondoka. Sikubahatika kuendelea na kidato cha tuseme cha kwanza, somea ufundi, na baada ya ufundi mazingira yalikuwa hayajaenda vizuri, nikawa najihusisha na biashara ya chipsi.
Kwa hiyo Kibelelo umesomea hilo tu. Na masuala ya dini vipi? Hujasomea masuala ya dini wewe?
Masuala ya dini kikubwa, lakini masuala ya dini namshukuru Allah kidogo nimepitia pitia.
Una swali sana Sheikh.
Naam.
Kibe, kuna story yako moja ambayo niliiona na nikawa nimevutiwa nayo sana, nikasema huyu lazima nimtafute Kibe, niende Magomeni, niende Popo Bawa. Story yako mimi nihadisie mkasa wako uliokukumba maeneo ya Kinondoni nadhani, na ambapo ulikuwa pua simu, sijui ilikuwaje. Sasa nataka uanze kuniambia kuanzia hapo ilikuwaje mpaka mwisho leo.
Sasa mimi director, katika mazingira ambayo nilikuwa naishi nayo, nilikuwa najihusisha na madawa ya kulewesha. Madawa ya kulewesha ni mabaya sana. Tena nawasihi ndugu zangu wasisubutu, wasijaribu. Hata wewe usisubutu wala usijaribu kuingia katika madawa ya kulewesha. Baada ya kujishughulisha na biashara, baada ya kumaliza shule na baada ya kuingia katika biashara ya ufundi ikashindikana, nikaingia kwenye biashara ya chipsi. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Bonge Kulwa ambaye tuko Beneti na nyumba yetu. Wao wako mapacha, Kulwa na Doto. Doto yeye alikuwa ni mjenzi wa nyumba hizi, mfundi mwashi, anatengeza majumba viraka viraka. Ila Kulwa yeye alifungua banda la chipsi. Baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia akaoa. Sasa katika mambo yake ya biashara, kwenye kufanya biashara, anafanya biashara kama hivi saa 7, saa 6 anafungua. Ikifika saa 2, saa 3 yeye anakuwa anachoka, anaenda kwa kupumzika na mkewe. Basi naingia mimi na kesha mpaka asubuhi. Tumekwenda kama miaka 6 7, na kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilijenga, nijitengeneza vizuri kwa kupitia mradi ule wa chipsi.
Nilikuwa na vitu vyangu vizuri tu vya ndani. Nikabahatika nikapata mtoto wa kike, nikawa naishi naye, nikamuoa. Tukabahatika tukapata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Juma, sasa hivi yuko form 4. Kweli maisha yakawa yanaendelea huku naendelea, lakini mke wangu ananipiga kelele, mume wangu, naona umeingia katika mazingira haya ya mihadarati, umeingia katika huko. Mume wangu, mazingira hayo sio, achana nayo. Mimi kama mimi, kwa sababu ni mtoto wa kiume na mimi ndo baba, naambia wewe achana na mambo hayo, mimi mambo hayo sina. Kweli tukawa tunabishana bishana. Mwisho wa siku mke wangu akastukia, akajua. Baada ya kujua ilibidi ndoa iharibike, mtoto na mke wakawa wametetereka. Baada ya hapo, baada ya kuachana tena, ikawa kama kanivuruga au kama kanichanganya. Nikaona mama watoto ndo kama hivyo, mtoto wangu ndo kama hivyo. Manake mama watoto wangu ni marehemu sasa hivi. Yeye alikuwa mtu wa Tanga, Mbondei. Alikuwa anaitwa Marehemu Farida, Mungu amweke mahala pema. Unaona? Na unga ulikuwa tena ushaniingia, basi nikaachana na mazingira haya ya chipsi, nikaingia mitaani. Unajua tena,
Kuingia mtaani kufanya nini? Unajua ukisema kuingia mtaani kuna mambo mengi. Kuingia mtaani kufanya nini?
yaani nikaingia mtaani kwamba nimeachana mara hii, nikakutana na mtaani, nikakutana na masela na washikaji. Wewe unahangaika nini? Tutoke twende zetu Dago, tutoke twende zetu viwanja. Viwanja vipi jamani, mbona mimi sielewi? Viwanja tutakufundisha kama wewe uelewi. Wewe tukae hapa babu, watu babu. Sasa ikifika mida, babu mida ishafika babu. Saa 7 saa 8 usiku. Mida ishafika, saa hizi tunakwenda kufanya kazi gani ndugu zangu? Wewe babu twende tutajua huko huko. Kweli natoka, kishatoka mnakwenda na mama langu, kazi tunayoifanya ni hii. Hapa umeona, mnatoka mnaenda kwenye nyumba za watu mnazunguka, utaraba dirisha hili, unakuta dirisha hili, umeona hii hapa hii, unaonyeshwa cutting. Hii tuna dirisha umeona, tunakata hapa, tukishakata tunapenyua ndani humo kuna simu, kuna nini, kuna nini, tukitoa baadaye kesho asubuhi tunakwenda tunauza, tunapata hela ya kukizi mambo yetu. Kweli tukawa tunatoka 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 tunatoka, baadaye nikakomaa, nikaona kwa nini hawa mimi wananipeleka au wanifundishe. Nikawa sasa nishakuwa, wenyewe wanasema, wazungu wanasema
Ushakuwa master tayari.
nishakuwa master. Kwa hiyo nikawa kataa wale, nikawa natoka mwenyewe mwenyewe kama mimi. Hii kweli Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Kitoka unapata, umeenda 300,000, 200,000, laki hivi, lakini ile hela ambayo unaoipata haina mafanikio yoyote zaidi ya kwenda kumpelekea jamaa kakaa tu. Ukifika pale yeye anakula chips na kuku, chips na mayai, tumbo kubwa, ana soda, ana bia, na hela yenyewe saa nyingine ukenda na hela kamili sawa, anachukua ukenda na hela labda pungufu, anakutupia kejeli, matusi. Basi tukawa tunakwenda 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 tunakwenda, mwisho wa siku nikapewa mchongo na washikaji zangu katika kama hivyo kwa kutembea, nikapewa mchongo na washikaji zangu Msasani huko. Mwanangu, kuna mchongo Msasani kule, jamaa wanajisahau afu hela nje nje. Kwa hiyo kama vipi leo tunatoka mchana tunaenda tunaangalia mazingira, usiku tunatoka. Basi hapo mimi nikawa nimejichanganya, kumbe wenzangu kule wao wanapajua na wenyeji, mimi kule mgeni. Basi imefikia mida tunatoka tunakwenda zetu kazini. Maana yenyewe mnaita kazi, lakini wizi sio kazi. Wananichukua, tunakwenda hela yenyewe napata ndogo. Sasa hivi kama vipi natoka mwenyewe jeshi, kijeshi mwenyewe. Basi kafikia siku nikatoka mimi. Kwenye kutoka imezunguka zunguka, imezunguka zunguka katika mazingira yangu. Nimeona mazingira, ngoja ndo hapa tunapofanya kazi. Kaingia kwa dirisha la mtu nikakata, kukata nikatoa simu, nikatoa na jinzi ambayo ilikuwa na hela kama 600,000 na kitu hivi. Basi baada ya hapo nikafanikiwa nikatia kwenye mfuko wangu. Kumbe kulikuwa na jamaa pembeni ananichora, ananiangalia. I say,
Ikaumana hapo.